Yes, usimkatie mtu tamaa, lakini haijaisha mpaka iishe. Wale ambao walikatia Young Africans tamaa, mwisho wa siku dakika za jioni kabisa, yule ambaye alikuwa pia akikatiwa tamaa, kwa maana Prince Dube anafunga goli na kufanya matokeo kuwa sare ya goli 1-1. Wengi wanajiuliza, je, sare hii inaakisi nini kuelekea hatua ya robo fainali ya klabu ya Young Africans? Nipo na Godlisten MURO ndiye ambaye atatupitisha kuona je, imefufuaje matumaini ya Young Africans, lakini pia mengi zaidi tutazungumza hapa Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Asante sana kwa Jaba ya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo Odo Nulu anaipitisha. Sasa twende sambamba kujua ni kitu gani kinaakisi kwa kupatikana kwa matokeo haya Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Godlisten MURO, upo vizuri?
Naam Yusuf. Mungu ni mwema, tuko vizuri, tuko kwenye sikukuu za CAF kama kawa kama dawa.
Yes. Sahihi. Yeah. Yes.
Naam.
Young Africans amepata sare ya goli 1-1, ingawa mashabiki wengi walikuwa wanatamani Young Africans amfunge TP Mazembe nje ndani ili ajiweke kwenye nafasi nzuri.
Yeah. Yeah. Yes.
Je, sare hii itavunja mioyo wale ambao walikuwa wanataka ushindi wa goli 3 ama imekaa vipi?
Hapana, Katala, kuna matarajio na kuna uhalisia.
Yes.
Yani reality pamoja na wishes. Unataraji ama unapendelea iwe vema, lakini kuna nyakati ambazo tunasema unaangalia uhalisia.
Yes.
Je, unasadifu kile ambacho tunakitarajia?
Yeah.
By the way, kwa tunasema kwa uzani wa mchezo ulivyokuwa, bado sitaki kuamini kwamba kuna timu iliyokuwa imekuja moja kwa moja ikiamini itachukua pointi kiurahisi.
Yeah.
Mechi ilikuwa ngumu. Mazembe si timu ambayo kwa hivi sasa ina wale wachezaji wanaotisha sana barani Afrika.
Sahihi.
Haina profile kubwa ya wachezaji mmoja mmoja. Unaona wachezaji wengi ndo wanaanza kutafuta level yao ya ubora. Umeona kijana mdogo Oscar Kabwit akiwa katika fomu yake nzuri akipambana kutengeneza nyakati tofauti tofauti ndani ya mchezo.
Yes. Yep.
Kina Sheikh Fofana ambaye aliingia sub lakini akafunga bao. Unaona labda wachezaji ambao walizoeleka miaka nenda rudi, unaona kina Magluan Tambwe kwenye kikosi na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo ukitazama kwa uzani huo, bado ukikompare, ukifanya ulinganifu wa wachezaji wa Mazembe na wa Young Africans, bado wa Young Africans wanaonekana wana profile ya juu, wanaonekana wana uzani mkubwa.
Yeah.
Hawa kina Aucho, Azizi, Musonda, unamwongelea Pacome, ni wachezaji ambao unaona hata kwenye national teams wanaita, achana na kina Pacome ambaye Ivory Coast tayari na utajiri mkubwa, lakini hawa kina Aucho, Musonda na kadhalika, profile yao ni wanaitwa kwenye national teams, tofauti na Mazembe ambao wachache wanapata nafasi ya kupenya.
Yes. Yeah.
Wachezaji wa Kikongo tu wanaocheza Mazembe ambao wanaweza wakapenya, mara nyingi amekuwa akiitwa goalkeeper ambaye hata hivyo kuanza hajaanza michezo hii mitatu, kwa maana Bajo Siadi anaanza Aliun Badarafat.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo kwa maana tu ya kutambua na kuheshimu ukubwa wa Mazembe kama brand katika uwanja wao nyumbani ambao ulikuwa ni full house, sold out mapema, ilikuwa ni kuridhika ama hata kukubaliana na sare hii, kwa sababu walau tunasema 10 haipatikani kama huanzi na moja.
Yeah. Sahihi.
Haikuwa na pointi yote kwenye michezo miwili, walau haikuwa na bao hata katika mchezo yote miwili, walau wanakwenda kwenye mchezo ambao wanafunga bao japo wanaendelea kuruhusu, lakini wanaondoka na pointi tatu.
Yeah. Yeah.
Pointi moja. Hasa ukitazama miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa chanya ni kuona walau kuna namba kwenye kundi lao wameiongeza. Hiyo moja inaweza ukaiona kama ni hesabu ndogo, lakini kama matarajio yao ilikuwa ni kupata pointi tatu na hapa kwa Mkapa apate tatu ziwe sita, wanaweza wakageuza matarajio mengine yakawa kupata tatu labda kwa Al Hilal, kupata tatu zingine kwa MC Alger ambaye atakuja kwa Mkapa.
Yeah. Yes. Yeah.
Al Hilal Yanga atabidi asafiri kwenda Mauritania.
Yeah.
Kwa maana ya kile ambacho kimetokea ndani ya kiwanja, mimi bado nasema ni sehemu nzuri kwa Sead Ramovic kuanzia. Kumbuka amekuja mchezo pekee amewahi kuvuna alama tatu ni wa ligi kuu dhidi ya Namungo, kama unakumbuka pale Ruangwa.
Yes.
Hakuwahi kuvuna alama yoyote kwenye mashindano ya Afrika, ndio leo anavuna alama moja dhidi ya Mazembe.
That's right. Sahihi.
What if akaja kucheza kwa Mkapa akavuna alama tatu, unaongeza zitakuwa 4. Kuna mechi ya saa 4 usiku ambayo itakuwa ni MC Alger pamoja na Al Hilal. Inaweza ikatoa taswira nzuri kama tu Al Hilal ataendelea kushinda, ili bato ya Yanga, MC Alger na Mazembe iendelee kubaki ikiwa wazi katika eneo hilo.
Yes. Yeah. Mazembe. Yeah.
Lakini wote performance wamekuwa na kiwango kizuri, hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza bado kulikuwa kuna uzito, japo kuna nafasi zitengenezwa kama ya Duke Abuya.
Yes.
Bado tunarudi kuzungumza, si nyakati zote timu inaweza ikapoteza ikiwa imecheza vibaya.
Sahihi.
Mwingine unaweza ukawa umepoteza mchezo ama umesare, umekosa kuzivuna pointi zote tatu kwa ufanisi kukosekana kwenye eneo la mwisho, kitu ambacho umeona Musonda nafasi pekee ambayo alikuwa anaweza kuconvert.
Yeah.
Unamuona Duke Abuya, lakini kwa Dube ni kama saikolojia imetibiwa kwa kiwango fulani.
Yeah.
Unavuna alama tatu katika uwanja wa TP Mazembe, uwanja ambao unakuwa na homa kubwa sana unapokwenda kucheza, lakini pia ni katika nyakati ambazo unahitaji kuona makali ya mshambuliaji katika nyakati ambazo unamhitaji zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kiufundi naweza nikasema Sid aliweza kufanya game nzuri kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza sikuona movement zenye hatari kuelekea kwa Mazembe, whether ni kupitia pembeni, whether ni kupitia eneo la kati la Aziz Ki.
Okay.
Lakini kipindi cha pili namuona Mzize ndani ya kiwanja, namuona Duki, I mean Prince Dube ndani ya kiwanja.
Yes.
Probably mimi niliona timu ambayo inavutia kupeleka mipira zaidi mbele, hata viungo hawakuwa na kuchelewesha tena move ambazo zitakiwa kwenda haraka.
Yes.
Mzize naweza nikasema mtu ambaye amempa game nzuri sana Johnson Atibu kwenye fullback ya kulia ya Mazembe.
Yeah.
Mzize baada ya kuingia kuna namna alimpa maswali, alimtengenezea energy kubwa sana ya yeye kukabiliana nayo. Imagine anakuja kuhusika hata na shuti ambalo goalkeeper Alin baadaye Rafati ana save, ana punch, lakini mpira ukwenda mbali, Prince Dube anakwenda ana score.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kuingia kwa Mzize kwangu mimi naweza kusema alikuwa ni game changer wa mchezo, ukiacha Dube ambaye alikwenda kufunga bao, lakini Mzize kuna vitu vile vifanya chanya.
Yeah.
Njia zote za pembeni, ile wide corridors na njia za ndani central corridors, zote alizifanyia kazi kwa kiwango cha juu. Labda kitu kingine unachoweza ukawaza, namna wanavyoruhusu mabao bado ni kitu ambacho wanapaswa kuendelea kufanyia kazi.
Yes. Yeah.
Last time waliruhusu bao la kichwa kama unakumbuka vizuri kutoka kwa MC Alger.
Yes. Yeah.
Leo ameruhusu tena bao la kichwa katika kugombea mipira ya 50 kwa 50 ya juu.
Sahihi.
Unaona kitu ambacho kimetokea. Wanakuja wanamkosa goalkeeper ambaye ndio kiongozi ndani ya kiwanja Djigui Diarra, anaingia Khomein ambaye hakuruhusu bao.
Yeah. Yes.
Ni kitu positive kwa mwalimu kuwa na kundi la wachezaji wengine ambao wanaweza capitalize kwenye position ambayo anayetegemewa na kuwa amekosekana.
Yeah.
Kwangu mimi ilikuwa the best. Nini kingine ambacho washabiki wa Yanga wanaweza kuwa wamekingamua?
Mm.
Leo haijazungumzwa sana defense ikionekana imefanya makosa.
Yeah.
Kwa nini? Michezo miwili Yanga alianza na viungo wawili wa ukabaji, Mudathiri Yahaya na Duke Abuya, ambao mara nyingi wao wako mobile, ni box to box.
Yeah.
Watacheza kidogo kwenye eneo lao, kidogo kwenye eneo la mpinzani.
Sahihi.
Utulivu wao kwenye kulinda lile eneo la juu ya safu ya ulinzi imekuwa sio katika kiwango cha juu. Lakini leo unamuona kaka mkubwa Aucho amerejea kwenye eneo lake.
Yeah.
Kuna aina ya utulivu kiukweli uliiona, hata namna anavyokomandi tucheze vipi kwenye eneo la kujilinda, namna ambavyo anakomandi timu itoke vipi sasa baada ya kupora mpira, namna ambavyo anafanya zile technical fouls, unafanya madhambi ambayo kiufundi inaweza ikawa unaona kama yana madhara, lakini yameipunguzia timu madhara makubwa ambayo yangeweza yakaifikia timu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo kuja kuanza kuzipiga hesabu za points, kwa sababu michezo mitatu ya awali imetamatika, pointi 9 zimesalia kwa Young Africans kuzipambania.
Yeah.
Msimu uliopita walivuka kwenda robo finali wakiwa na pointi 8. Kwa hiyo mpaka hapa msimu huu ni 7 pungufu ya zile za msimu uliopita, lakini kuna 9 ambazo ziko mbele yao.
Yes.
Bahati nzuri ni kwamba wana 6 ambazo ziko nyumbani dhidi ya Mazembe, dhidi ya Mouloudia Club MC Alger, na wana 3 ambazo ziko ugenini dhidi ya Al Hilal, ambao bado mimi ninaamini kama Mtanzania kwamba kwa Young Africans kama anaweza akacheza kwa discipline nzuri dhidi ya Ibenge kule Mauritania, bado anaweza akavuna alama 3.
Yes. Yes. Msalja. Yes. Yes. Mm. Okay.
Lakini hizi za nyumbani 6, nafikiria ile do or die Simba waliwahi kuitumia, sitaki kusema ni kauli mbiu ambayo Yanga waende nayo lakini ile do or die ambayo iliwahi kufanyika kwa pacha wao wa Kariakoo Simba Sports, wanaweza kwenda nayo.
Yes. Sahihi. Yes. Galison MURO, kwa kumalizia, labda kuwakumbusha pia watazamaji ambao wengi wanajiuliza mchezo ambao unafuata kwa maana TP Mazembe na Young Africans utakuja kupigwa Benjamin Mkapa.
Yes.
Itakuwa tayari dirisha dogo lishafunguliwa la CAF?
Yes, kwa sababu CAF wanakufungulia dirisha lako la usajili kama kwenye shirikisho lako la ndani limefungua.
Okay.
Yaani Wewe unathibitishwa na shirikisho la ndani, kwa maana wewe kama ni Young Africans maana TFF akisha disclose dirisha lao liko open, maana CAF pia katika taratibu zake lazima uwe umethibitishwa na watu wako wa ndani kwamba uko eligible, unaruhusiwa kushiriki katika michezo mbalimbali ya klabu yako.
Yeah. Yes. Yes. Okay.
Wao pia ni ripoti tu wanaoipokea kutoka TFF kwamba kila kitu kimekamilika, mambo yanaweza yakaendelea. Kumbuka pia CAF nao wana madirisha yao tofauti tofauti, ikiwemo lile la baada ya hatua za awali kuelekea kwenye makundi, likiwemo pia lililoongezeka la baada ya hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano, pia lipo lingine kwa maana ya CAF transfer window.
Tofauti, yes. Makundi. Yes. Mtoano. Yeah. Yes.
Yes.
Godlisten MURO, nafikiri tumemaliza, ila kwa kuambia tu watazamaji waendelee kusalia na Data Sports kwa sababu bado siku kama si kesho ama kesho kutwa utakapokuja ofisini Data Sports tutaangalia saa hesabu zinasema vipi.
Naam. Naam. Naam.
Leo sijagusa hesabu.
Kabisa, na umeongea vema Katalambula, kwa sababu lazima tusubirie mchezo sasa wa MC Alger na Al Hilal ambao utakuwa saa 4 usiku.
Naam. Sahihi. Yeah. Yes.
Probably nitakuwa kwenye panel ya uchambuzi katika mchezo huu wa MC Alger dhidi ya Al Hilal.
Yeah. Yes.
Probably itatupa taswira sasa ya hizo hesabu tunazozipiga za mechi tatu zilizosalia za raundi ya pili ya kundi, mambo yatakwenda vipi Katari.
Sahihi. Yeah. Yes. Bwana, shukrani sana Godlisten MURO.
Tuendelee kunywa mtori, nyama bado ziko chini.
Nyama zipo chini. Tuendelee kula mtoli, nyama bado zipo chini. Ni Godlisten MURO huyu ambaye amemaliza hivyo. Wengi mnaweza mkajiuliza kwa nini sijamuuliza chochote kuhusiana na hesabu zimekaa vipi. Ukweli ni kwamba hauwezi kupiga hesabu kwa sababu bado mchezo mwingine Al Hilali dhidi ya MC Alger haujachezwa. Ukishachezwa tutarudi tena Data Sports TV tukujuze nini ambacho kinaendelea na tuangalie zile hesabu zimekaa vipi. Asante kwa wale wote ambao wanatupa nguvu ya kutufanya sisi tuweze kukujuza yale mengi ya kimichezo. Hapa unamgusa Java Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka kwa China kuja nchini Tanzania. Gharama zao ni nafuu na mzigo wako utafika haraka kweli kweli. Chukua namba ya simu ambayo Donuru anaipitisha, lakini pasipo kusahau Tan Nice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Fika ofisini kwao ama chukua namba ya simu uwasiliane nao, nawe umiliki pool table ambalo linatengenezwa na kiwanda kutoka ndani ya Tanzania ya Tan Nice Pool Table. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Odonu, lakini aliyefanya kazi kubwa sana mpaka mwango anapatikana ni Nicholas John ama Cisco J. Bye bye.